Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi kizuri cha kwenda kulisikia neno la Mungu. Basi tuombe tunapoendelea. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa baraka zako katika maisha yetu. Umetupenda katika yote na unatupatia nafasi ya kulisikia neno lako. Utubariki na kutuelekeza hata kipindi hiki, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapenzi, siku ya leo tutasoma katika Wakorintho wa pili sura ya 4 fungu la 16. Biblia inasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Ujumbe wetu wa leo, silegei na kaza mwendo. Kulegea ni kuchoka, kulegea ni kurudi nyuma, kulegea ni kushindwa, ni kutoendelea kutekeleza majukumu ambayo mtu alikuwa amepewa kuyafanya. Yawezekana nyumbani, kanisani, katika jamii au mahali popote pale, yawezekana mtu akalegea. Lakini mambo gani yanaweza kufanya mtu akalegea? Watu wanaweza kulegea, kurudi nyuma, kushindwa na kuchoka kwa sababu ya mambo mengi. Mojawapo, hali ya uchumi inaweza kufanya mtu kulegea. Maisha ya dhambi yanaweza kufanya mtu kulegea. Lakini pia hali ya tabia nchi, mabadiliko ambayo yanaonekana katika mambo ya climate ni mambo yanaweza kufanya mtu akalegea. Lakini pia mtu anaweza akalegea kwa sababu ya uvumi na maneno aliyopata, maneno ambayo si kweli. Haya yote yanaweza kufanya mtu akalegea. Lakini tukiwa na ufahamu huu kwamba haya yote yanayotuzunguka, changamoto za magonjwa, changamoto za msiba, kwamba haya yote yanaweza kutufanya tukalegea. Sasa tufanye nini? Kuna mambo msingi na muhimu ya kufanya kama jamii ya Wakristo, jamii ya watu wa Kenya, mambo muhimu ya kufanya ili kwamba tusiweze kulegea kulingana na neno la Mungu. La kwanza ni kubadili mtazamo. Lazima kuchukua nafasi ya kubadili mtazamo wetu. Tutazame na kuona ufanisi. Tusitumie matokeo ya jana kujipima na kazi za leo. Matokeo ya jana yalikuwa jana. Yale tuliweza kufanya jana na yale tuliweza kupata jana ni kwamba tulipata kadri Mungu alivyotujalia, lakini si kweli kwamba yanaashiria kile tutapata leo na kesho. Lazima tubadili mtazamo na tuone kwamba Mungu wetu anaweza na tunaweza kufanikiwa. Kwa hivyo ni vizuri mkulima ubadili mtazamo. Ikiwa ulifanya kazi jana na msimu uliopita hukufanikiwa kupata, yawezekana msimu huu ukapata. Ufanyi biashara, ikiwa ulifanya kazi na ukaweza kuangukia labda hasara kwa kiwango kimoja au kingine, ni vizuri kuendelea kujua kwamba yawezekana ukafanikiwa kipindi hiki. Badili mtazamo na uone kwamba inawezekana ukaweza kufanikiwa. Lakini la pili ni kuendelea kuwa na mtazamo wa kuwa na hekima ya maongezi na ushauri kwa wanaotuzunguka. Hekima ya maongezi na ushauri kwa wanaotuzunguka. Mara nyingi tunapoangalia vijana wetu wametatizika katika mambo mengi. Jamii inayowazunguka wakati mwingine haiwatakii mema, na wengine wameingia kwa mihadarati na matatizo mengi ya aina hiyo. Lakini vizuri kujua ya kwamba katikati ya haya yote tunaweza kuwazungumzia, kuwatia moyo, kuwakalisha na kuwaelekeza katika maadili mema ambayo yanaweza kuwafaa kwa maisha yao ya sasa na maisha ya baadaye. Lakini la tatu na la muhimu ni kuendelea kupokea na kukubali kwamba twaweza kubadilishwa kwa nia zetu kufanywa upya, kama tulivyosoma hapa kwamba nia zetu kufanywa upya kwa Kristo kutawala maisha yetu. Msimu huu tunaelekea msimu wa Krismasi, na Kristo anazaliwa akiwa mwanadamu kweli kweli na akiwa Mungu kweli kweli. Na anapokuja kwa nafsi hizi, akiwa na nafsi hai ya Mungu kweli kweli tena mwanadamu kweli kweli, ni wakati mzuri wa kupokea na kukubali kazi aliyokuja na kuifanya hapa duniani ya ukombozi. Tupokee ili nia zetu zifanywe upya. Ndugu wapenzi, hatulegei, tunakaza mwendo. Kama Wakristo ni wakati wa kukaza mwendo na kusimamia imani ili kesho yetu iwe nzuri na mwisho tuufikie ufalme ambao Mungu ameendelea kutuwekea. Ndugu wapenzi, Mungu awabariki sana, na nachukua nafasi hii kuwatakia Christmas njema na mwaka mpya 2024 wenye baraka zilizojaa toka kwa Mungu wetu. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru maana neno lako linatushauri kwamba tusilegee, tukaze mwendo. Tusaidie sana ili tukaimarike Na tukaendelee kuona wema wako katika maisha yetu. Tusaidie kuendelea kubadili mtazamo, tusaidie Bwana tukaendelee kuwa na hekima ya ushauri na kupeana mwelekeo. Tusaidie Bwana kupokea na kukubali kazi ya Kristo aliyokuja kufanya kwa ajili yetu, na jina lako likatukuzwe. Tufanyie hayo tunaomba kwa unyenyekevu na kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.